Naam, ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, kwanza kabisa poleni na majukumu na hongereni kwa kazi. Kama ambavyo mmefahamishwa hapo awali, naitwa Comrade Harry Dennis James, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM. Leo kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, nimeona ni vyema nizungumze na vyombo vya habari kupaza sauti za pongezi kubwa kabisa na za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi mkubwa aliofanya kwa maslahi mapana ya wafanyakazi na hasa wastaafu baada ya sintofahamu kubwa iliyokuwa imetokea hapa nchini kwa msamiati mkubwa wa kikokotozi ambao wastaafu wengi waliona sasa walikuwa wakitoa kipapatio, wakipeleka manyoya, wakiamini mwisho wa siku watapata kuku mzima. Lakini kikokotozi kilivyokuja na sura ya kuleta vipande badala ya kuku mzima, taharuki ikazuka nchi nzima. Kwa kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi kwa maamuzi ambayo yamempambanua kuwa ni rais ambaye anasikiliza, anajali, anayefuatilia na anayejali maslahi ya wafanyakazi. Lakini pia maamuzi haya yameonyesha wazi kabisa namna ambavyo anatambua mchango wa watumishi ambao wametumikia nchi hii katika nyanja mbalimbali na hatimaye wamestaafu na wanastahili kupata haki yao kama ilivyo. Lakini jambo la tatu, ametangazia umma kwamba Chama cha Mapinduzi kimeendelea kusimama katika msingi wa kuasisiwa kwake kwamba ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Namna ambavyo ameshughulika na swala la wakulima na namna ambavyo leo ameshughulika na swala la wafanyakazi ni ishara tosha kwamba chama hiki kimeendelea kusimamia misingi yake ya kuasisiwa. Ndugu waandishi wa habari, ishara hizi pia zinaeleza kuwa rais wetu amethamini mchango wa watumishi, lakini pia amelenga kuangalia maslahi mapana ya watumishi baada ya kustaafu. Ni nini kinamfaa mtumishi baada ya kustaafu zaidi ya kile ambacho amekichangia mwenyewe? Kwa hiyo njia pekee ya kumwenzi mtumishi ni kuhakikisha kile kichache ambacho amekiweka mwenyewe amekipata kama kilivyo. Lakini pia zipo faida za maamuzi haya. Maamuzi ambayo ameyafanya rais leo yana baadhi ya faida za msingi. Kwanza kabisa, maamuzi haya yamekwenda kuamsha hamasa na morali ya wafanyakazi kote nchini. Na nyinyi wote ndugu waandishi mmeweza kuona kwa Mwanza na maeneo mengine yote watu wamehamasika. Ni kwamba kulikuwa na taharuki kwamba ni nini kinafuata baada ya maamuzi haya. Lakini hamasa na morali ya wafanyakazi sasa wanakwenda kufanya kazi kwa moyo mkubwa, wakiamini kwamba yale makato yao watakutana nayo kama yalivyo. Lakini faida nyingine ambayo tunaipata kutokana na maamuzi haya ni swala zima la serikali kupata muda wa kutosha kufanya tafakuri ya namna gani bora ya kuenenda katika swala zima la maslahi ya wafanyakazi hapa nchini. Kwa hiyo muda huu ambao tumepata kama transitional period ya kuanzia sasa mpaka 2023, tunaamini ni muda ambao serikali wataitumia vizuri kwenda kujitafakari na kuona ni njia gani na utaratibu gani ufanyike ili kuweza kusimamia vyema mifuko yetu ya hifadhi. Lakini faida nyingine ni haki ya wastaafu imelindwa. Na hili ndilo jambo ambalo Watanzania na wana CCM kote nchini tulikuwa tunawaza, haki hii ya watumishi, haki hii ya wastaafu ni nani anailinda? Rais Magufuli amethibitisha kwamba yeye ndiye mlinzi wa maslahi ya wafanyakazi na watumishi kote nchini. Ndugu zangu, yapo mambo pia ya kujifunza kutokana na maamuzi haya ya Mheshimiwa Rais hii leo. Kwanza kabisa, ni vyema waajiri walioko ndani ya serikali na katika idara za private sector sasa watimize wajibu wao wa kupeleka fedha za wafanyakazi kama ambavyo zinakatwa kwenye mishahara yao. Kitendo cha kuonekana kuna trilioni kadhaa ambazo zilikuwa hazijapelekwa zikaleta ususuavu katika mifuko ndilo jambo ambalo linatakiwa liwe ni funzo kwetu sasa. Watumishi walioko ndani ya umma na watumishi walioko ndani ya sekta binafsi, makato yao yapelekwe kwenye mifuko kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza ni kwamba hakuna kinachomfaa mstaafu zaidi ya kile alichokatwa yeye mwenyewe katika mifuko yetu ya hifadhi. Kwa hiyo lile ni jasho lake, ni lazima tulilinde kama ambavyo rais wetu ametupa njia ya kulilinda. Lakini mwisho kabisa, ndugu waandishi, maamuzi haya ya Mheshimiwa Rais yametangazia ulimwengu kwamba maslahi ya watu wetu ni muhimu zaidi kuliko sheria, kanuni na taratibu tunazozitunga. Kama sheria tunazozitunga, kanuni tunazozitunga haziendi kumwezesha mwananchi wa kawaida, mporipori, mtu asiyekuwa na chochote kama mstaafu, basi sheria hizi zitakuwa na faida gani? Kwa hiyo naomba tutumie njia hii, watu tulio ndani ya serikali na tulioko ndani ya chama, tumuunge mkono rais wetu kwa kuendelea kusimamia maslahi ya watu wanyonge, watu ambao hawana wa kuwasemea. Na mwisho niseme, nitoe pongezi za dhati kwa vyama vyote vya wafanyakazi kote nchini kwa namna ambavyo wamepaza sauti, wameeleza sintofahamu ilivyokuwa, na hatimaye kwa sauti zao na kwa wadau wengine, serikali leo kupitia Mheshimiwa Rais imechukua hatua na haki imerudi kwa wafanyakazi na wastaafu kwa ujumla. Ni wasii ndugu wa Tanzania wenzangu, wale wanaosema nchi hii haina uhuru wa kujieleza, naamini sasa wamekuwa ni mashuhuda. Vyama vya wafanyakazi vimejieleza na serikali imesikia na hatua imechukuliwa. Kwa hiyo sasa tuendelee kutumia fursa hii.
Hiyo kupashana habari, kuelekezana, kukosoana bila kuvunjiana heshima, ili mwisho wa siku haki ya kila Mtanzania iweze kulindwa kama ambavyo haki ya wastaafu leo imeweza kulindwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo yote, niwashukuruni sana kwa kujumuika nasi na niwaambieni tukutane kazini. Asanteni sana.